We mwanangu, si wewe naita.
Ehe, nakusikia mwanangu.
Habari yako?
Mzuri mzuri.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Dogo K.
Dogo K.
Kabisa.
Sikiza Dogo K.
Aha.
Mimi hapa nilipo, mimi mzee.
Kabisa.
Ila nataka nikupa ushauri. Una mchumba au vipi? Umeoa vipi?
Mimi nimejaribu kutafuta mchumba lakini wote wananipiga chini. Hilo ndo la kushangaza.
Kwa mwanangu vipi?
Mi hadi nashindwa.
Mistari ndio una nini?
Mi hadi nashindwa. Cheki venye nimeparara hivi, kile mwenye nampata ananiambia hana nafasi kwangu.
Ah, okay, wacha nikwambie mwanangu.
Aha.
Tatizo la kwako ni rahisi. Mistari unayoitumia ni ya kitambo. Unajua, wacha nikwambie.
Kweli?
Sisi kitambo hapa, mistari tulikuwa tunaitumia kwa kukatia mwanadada ili amwingishe box.
Aha. Oh.
Unamkuta mwanadada kwa barabara, unamwambia dada, mambo vipi? Hebu simama kidogo, samahani. Unaanza kumwambia unajua wewe unapendeza kwa kweli, unajua mimi hapa niko na gari, niko na vitu nzuri, niko na jumba la kifahari, hata kama huna kitu. Lakini wacha nikwambie mwanangu, wanadada wa siku hizi wamechanuka.
Ehe.
Hayo mambo yamepita na wakati.
Mhm.
Siku hizi wacha nikupe ushauri utakao kusaidia. Wewe sasa kama unataka upate mwanamke, utafanya hivi. Wewe mkute mwanadada, msimamishe. Hey dada, naomba usimame. Atasimama. Umenielewa?
Mhm.
Fika kwake. Ukifika kwake hivi akikupa ile attention, sasa yani anakusikiza unataka kusema nini? Mwanangu wewe anza kumtusi. Wewe mwanadada mjinga, wewe mkorofi, wewe mweuni kabisa, una sura kama kiatu.
Eh. Ai, ai. Eh. Ai.
Mwanangu mimi nakwambia ushauri, sikiza. Huu unakaa tu unatembea hivi hivi, unakaa tu kama bwege bwege. Eh?
Ha?
Unajua nini? Huyu dada atashtuka, atashangaa, huyu jamaa hivi hii ni kunikatia nini? Lakini unajua nini? Umeonyesha zile tabia zako mbaya.
Ehe.
Sasa dada atasema huyu mwanaume kama amenionyesha tabia zake mbaya, ina maana ya kwamba nzuri amesitunza.
Mi venye najua mimi kaka, mi najua mwanamke ukimtusi ndo ushaharibu kila kitu.
Wa kitambo, ila wa siku hizi mwanangu, mimi nakwambia, mimi nakuchanua, wa siku hizi wamebadilika.
Sasa wewe wa kitambo ndio.
Hata maua hawataki.
Hey, wa kitambo wewe unajuaje wanawake wa kisasa na wakati wewe wa kitambo?
Tabia, unajua mimi mzee nasoma tabia. Nasoma tabia. Kwa hivyo unataka kusema mimi nakatia mtu saizi? Mimi sifanyi hivyo.
Hapa.
Ila sikiza. Ukifanya hivyo wewe tu si mwanadada, mpe matusi, muwekelee dada, muwekelee ndogo, muwekelee kubwa, muwekelee kila aina.
Hey. Kweli. Nakwambia mimi ninayo matusi.
Unayo?
Kitabu kizima nakwambia nimeandika matusi tu. Matusi tu. Yaani nikianza simalizi.
Wewe mwanangu sikiza. Anza kesho, unaona kesho fanya hivyo.
Eh,
Utakuja uniambie, utanitafuta mimi.
hivyo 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 sasa hiyo ndo mpango. Mpango mzima.
Wewe nakwambia
Yaani after tusi tayari kwa box.
umegonga kwa kichwa. Mwanadada ataenda akafikiria akasema mwanaume kweli akanitusi. Alinipa saisi, alinipa maneno.
Kweli.
Atasema huyu jamaa ni kama tabia zake nzuri amesitunza. Umenielewa?
Kumbe yani
Wewe umelalia masikio mwanangu.
ai, sikuwahi jua sasa wamefanya aje.
Weka uzito hapa. Aha.
Tulie tulie, nene nikapiga revision. Leo usiku hata silali.
Mwanangu, matusi kubwa kubwa. Unaona hata haya nimekupea haya.
Yaani revision.
Haya yatoshi. Makubwa makubwa. Umenielewa?
Kabisa.
Haya, jaribu.
Mguu kama parare, nikimpata na mchana kumchana, hakuna kumbakisha.
Mpe yake yote mwanangu, utang'ang'aniwa. Mimi nakwambia.
Eh, walai.
Haya.
Hata nisipoteze muda.
Haya. Mjamaa nimedanganya mjamaa bana. Aki ataenda umo ukuta, mjamaa atatolewa nyoo.
Mama.
Sijui nienda wapi. Atutusi mwanadada wa siku hizi. Mimi nahurumia mjamaa, atagongwa kiatu kweli.
Ndio kila
Hi. Atutusi mtu. Huyu mjamaa ni mjinga kweli. Sijui ni wa wapi.
njoo
Ila acha ajaribu tu.
Mm.